My people, how are you? Habari za jioni, mambo zenyu? Ya, tumewahamisha, tumewaleta kwenye keji kubwa. Tumewaleta kwenye keji kubwa ili kwamba wajinafasi. Hawa ni wale wa kienyeji wale ambao walikuwa na wale waliopita. Sasa wamekuwa kuwa, mnawaona na vimikia. Sasa waweke chakula, waweke chakula. Sasa hapa naweka vitatu. Weka kwanza hivyo hivyo. Nusu nusu. Leta hapa. Siweka hapo. Weka vizuri, weka vizuri. Chombo kingine kiko tukachukua cha tatu wawekee hapa. Nayo nusu. Jamani, mnaona mtanange huo? Mambo ndo kama haya, tumwhamishia keji mpya. This is class. Tumhamishia keji mpya ili kwamba waweze kujinafasi. Kama ambavyo mnaona wako vizuri kabisa. Hawa ni wale wetu wa kienyeji. Tumewakuza kuza humu wamekuwa kuwa. Sasa this time around wataondoka. Wataondoka. Jamani, hapa tunaanzana na ratiba. Tunaanzana na ratiba. Wanakula jioni na asubuhi session. Hamna mambo ya kukesha na chakula. Hakuna mambo ya kukesha na chakula. Keji hii ni kubwa sana, kwa hiyo tutaweka vyombo vitatu. Cha tatu tutaweka hapa. Alafu tutawatengea maji ya kunywa ili waendelee kujinafasi. Mailota, fanya haraka. Kama ambavyo unawaona wanashindania hapo msosi. Wanashindania msosi. Huyu beseni usiku kaenda kuchukua wapi? Wewe lete beseni wewe. Bila shaka. Yu. Mimi nasubiri beseni hapa. Unajua ukiwa na watoto bwana, wakati mwingine ukiwachekea chekea wanakulostisha. You have to be strong sometimes. Nawachapa kidogo, unawashtua kidogo. This is Africa bwana. Sumbua sumbua kama hivi, nawachapa kidogo. Vyombo havitakiwi vikae vichafu wakati wote, viwe visafi. Unapotaka kutumia unachukua tu. Sasa sijui kwa nini mpaka saa hizi vyombo alikuwa hajaviosha. I will deal with her. Nipe beseni faster. Sitamwachia, nikimwachia atazoea. Sababu nishamfundisha na ninapomfundisha kitu nataka awe smart. Asiniletee mimi. Sasa hapa unaona hawezi kula vizuri, wamekuwa wani wakubwa. Unaona? Hawezi kutosha hapa hivi. Na keji ameiweka kubwa, ingekuwa ndogo wangejisqueeze, lakini keji kwa sababu ni kubwa lazima vyombo viwe vitatu ili wajisort. Unaona wale wengine wameamua kulizika tu kule. Wengine wanayumba yumba huko. Haka nika uzembe fulani. Tumeanza kuwapa grower. Sasa iliisha jana. Leo tumeanza kuwapa grower. Kesho wanapata chanjo ya gomboro. Wanatimiza wiki 2 kamili. Kesho wanapata chanjo ya gomboro, wanatimiza wiki 2 kamili. So tutaona jinsi tutakavyofanya.
Unajua wewe unanitafuta sana wewe, nitakunyuka vibao mimi wewe. Kwa nini vyombo mpaka saizi vilikuwa havijaoshwa na huwa anasema nini kila siku? Hiyo ndo nusu hiyo. Fanya haraka bwana. Weka level, weka level. Huu ndo msosi wa jioni kama ambavyo nimesema. Sikia hapa, weka jiwe hapa. Weka hapa tofali na hapo weka tofali kubana hizi. Umeona hii nafasi? Hii haitakiwi, inabidi ubane hapa hivi. Weka jiwe hapa, hata tofali hata mbili hapa. Weka na pale pia mbili. Hapa pia njoo weka tofali hapa kwa ndani. Unaona? Mambo yako kama hivi. Shida yao wa kienyeji ndio hiyo, kuingia kwenye chakula na kuanza kuparua, kumwaga mwaga chakula ovyo. Wakati wenzao wanataka kula. Umeona mambo haya? Hebu njoo.
Alafu chakula chao kile kule nje.
Washike. Washike wapeleke kule. Bana hapo hapo, bana hapo hapo. Lete hapa. Lete hapa. Bana mwingine. Shenzi type. Hamtatunyima raha. Bana hapo hapo. Hamtatunyima raha. Give it to me. Haya, nenda kawapeleke chumba cha mwisho hiki cha kwanza hiki. Baada ya kufungua tu gate. Sawa? Chumba cha kwanza baada ya tu kufungua gate. Shika. Wapeleke chumba cha kwanza kile. Wakashinde huko. Peleka, wataokota chakula huko huko. Wasizingue mimi. Wanaparua parua chakula, wanajua gharama ya chakula hiki. Shh, nendeni mkale huko. Mabedui tushawatoa. Haya, kwenda mkale. Mpaka kuku wangu wamekimbia, wanawakimbia wao. Wanaparua, wanaparua. Habari ndio hiyo jamani, mambo ndo yanaenda kama hivi. Mpo sawa? Mpo poa? Mpo all right? Haya, tumewawekea sasa vyombo vitatu kama ambavyo mnaona. 3 basins, 3 feeders. Kwa hiyo hapa wataendelea hivi, lakini milo ni miwili kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Sasa hapa ni kuwaletea tu maji plain, kesho wanapata gomboro chanjo ya pili. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tunaendelea. Ciao. Mimi nawapenda sana, ndikuvaganire fijo. Jamani nawapenda. Msisahau kusubscribe jamani, bonyeza hiyo button nyekundu alafu gusa kale kakengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification kila tunapo upload video zetu mpya. Nawapenda sana kama mnavyonipenda na mimi nawapenda. Kadala team nawapenda mimi.